Chuo cha ufundi cha IHET kilichopo Dar es Salaam kimeanza kutoa mafunzo maalum ya uendeshaji wa mitambo ya viwandani na migodini kwa Watanzania kwa lengo la kutengeneza nafasi za ajira katika sekta ya viwanda. Mkurugenzi wa chuo hicho Robert Mlema amezungumza na Mlimani TV juu ya mchango wa teknolojia ya uendeshaji wa mitambo katika uchumi wa viwanda, huku akiahidi kufungua matawi ya chuo hicho katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Kikubwa zaidi ni hii mitambo inatusaidia katika uendeshaji wa viwanda, ukuaji wa viwanda, kwa maana hakuna kiwanda kinachoweza kuendelea bila mtambo, na kiwanda kiweze kujengwa kinahitaji mtambo, na kiwanda kiweze kufanya kazi yake inavyotakiwa kinahitaji mitambo. Kwa hiyo sisi kama IHET tumeamua kuja kusaidia watu waweze kuweza kujua jinsi ya kuitumia hiyo mitambo iweze kurahisisha, yani mitambo ni kama nyenzo ya kurahisisha kazi zao wakati wanafanya kazi ndani ya viwanda, iwe katika wakati wa ujenzi, iwe katika wakati wa operation, wakati wa uzalishaji. Sasa sisi kama chuo tunajitahidi, tunataka Watanzania at least waweze kujua umuhimu au uwezo wa kuweza kuioperate ile mitambo inavyotakiwa. Kama chuo tumejipanga kwa maana ya kuweza kuwezesha hiyo, kwa maana ya kuwa na vyuo vingi paswavyo hapa nchini. Kwa sasa hivi tunacho Dar es Salaam hapa Kijitonyama, kinacho chuo Dodoma, tunacho chuo Mwanza na soon tunafungua Mbeya, kwa maana tuweze kusambaza hiyo teknolojia tulionayo kwa Watanzania wengi jinsi kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo kwa sasa tunavyo vyuo vitatu ambavyo vina operate: Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam, na soon tutafungua Mbeya, kwa maana tuweze kuwezesha kusambaza hiyo elimu na teknolojia tulionayo ya mitambo kwa Watanzania wengi.
Naye afisa masoko wa IHET Estasia Shiringa ameeleza jinsi ambavyo mafunzo hayo yanavyotolewa.
Sisi kama chuo cha mitambo tunafua vijana wengi katika kujua namna ambavyo wanaweza kujifunza kuoperate mitambo, ikiwa ni changizo kuu katika maendeleo ya viwanda na nchi kwa ujumla. Na ukizingatia sasa hivi nchi inakuwa kwa kasi ya ajabu sana, na tuko katika ulimwengu wa teknolojia, na tunaomba serikali iweze kuona namna ambavyo itachangia ili kuwepo na vyuo vingi zaidi vya ufundishaji mitambo katika kuchangia maendeleo ya viwanda na nchi kwa ujumla.
Kutoka Dar es Salaam ni mimi Rubango Ikongo, Mlimani TV, elimu kwanza.